Nam, uisikiapo sauti hii ni taarifa tosha kwamba utayari ndani ya kilinge cha Simulizi Club. Kilinge cha Simulizi Club kinapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Andika Simulizi Club, yani Simulizi CLUB Club. Na pia tunapatikana katika WhatsApp namba 0743217523. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Na kukaribisha katika mfululizo wa riwaya yetu itwayo Taarifa ya Msiba iliyoandikwa naye George Ian Mosenya, na hii ni sehemu ya tatu. Ombi langu kwako ni moja tu, tafadhali sikiliza kisha ujifunze. Karibu. Baada ya yote ambayo yalitokea mjini kati ya Masozi, Msunga pamoja na mengine yote, Masozi alichagua kurudi kijijini. Safari hii aliingia katika kijiji kile majira ya mchana. Hakuwa na haja ya kutumia kurunzi yake ili kuupata mwanga utakaomuongoza, na pia hakuwa na begi kubwa katika mgongo wake, bali pochi ndogo tu iliyoning'inia chini ya kwapa lake la kuume. Nguo alizovaa na manukato aliyojipulizia yaliutangaza tofauti wake mapema sana. Kuanzia akiwa mbali, mama yake alimuona na kutokwa na tabasamu pana, tabasamu lililobeba mengi kweli kweli. Mama kumtazama mwanaye wa pekee aliyebakiwa na uhai, na pia likiwa ni tabasamu la lile zigo la fedha lililoachwa kwa matumizi ya kutengeneza mlango. Na yumkini tabasamu lile liliambatana na hali ya usalama. Mama hajatembelewa na wachawi, wanyang'anyi wala majini ya aina yoyote ile. Mama akaacha shughuli ya kufagia uwanja, akaanza kupiga hatua. Akamshangaza mwanaye alipomfikia na kumkumbatia kwa juhudi, huku akilibusu shavu lake. Machozi akamchonyota Masozi, akajikaza asiangue kilio. Mwanangu, kama ulivyonieleza imekuwa hivyo. Mama amempokea pochi yake, wanaelekea nyumbani ili stajabisha. Nini tena mama? Masozi anamuuliza mama yake. He, kuna wachawi hao wameuawa, walikuwa wanaikaribia nyumba yangu, yaani wamekutwa hawatamaniki. Sijui ni kitu gani kile kimewashambulia. Mwingine hana kichwa, mwenzake matumbo yote yametapakaa nje, na hakuna aliyewahi kuwaona hapa kijijini. Kumbe wachawi wanaotusumbua hawatoki katika kijiji chetu. Mama anamsimulia mkasa ambao umetokea siku 5 zilizopita, huku akimwelekeza mahali ilipokutwa miili hiyo. Mama, mmejuaje kuwa ni wachawi kama majambazi je? Masozi anauliza. Ni wachawi wote wamekutwa wakiwa uchi. Mwizi huwa anakuja uchi kuiba ha? Alafu miwa niibie nini? Au walitaka kuiba lile furushi lako? Anagutuka mama baada ya kukumbuka kuwa ndani ya nyumba palikuwa na zigo la fedha. Furushi langu lipi mama? We nawe si zile hela. Mimi nilitoa kidogo tu nikawalipa mafundi wakaweka mlango, si unauona? Anaufungua mlango, anaufunga, anaufungua, anaufunga, kisha anaufungua moja kwa moja, wanaingia ndani. Masozi anatikisa kichwa kwa masikitiko, lakini midomo yake ikitabasamu. Kisha anatokwa na kite ambacho ni yeye mwenyewe anafahamu nini maana yake. Mama, hizo zote ni za kwako, mimi ninazo zangu mama. Masozi anazitolea ufafanuzi fedha alizoziacha pale nyumbani. Kama ni pesa ulizopata kwa sababu ya umalaya, sizitaki Masozi, sizitaki, na ninaomba uondoke nazo. Sipo tayari kutumia pesa haramu mimi. Mama anaanza kuwa mbogo. Masozi anamkaribia na kumshika kiganja cha mkono wake. Mama, ilikuwa miaka 10 iliyopita ndo niliamini mwili wangu unaweza kunipatia kila kitu. Mama, sikuwahi kupata walau robo tu ya pesa kama hizo, na hata shilingi 100 haikuwahi kutumwa kwako mama. Hizo sio pesa haramu mama, nimefanya kazi halali kuzipata. Anajieleza kwa utulivu, na safari hii mama yake amefungua masikio ya uelewa.
Yupo tayari kumsikiliza mwanaye na kumwelewa vile vile. Masozi, kazi gani ya kukupatia pesa nyingi kiasi hiki? Anahoji mama yule ambaye bado hajajiruhusu 100% kumwamini binti yake, binti aliyerejea katika namna ya kustajabisha. Mama, ninahitaji kukuudhi kidogo tu. Ah, we ni udhi tu bwana, mimi si nishazoea. Mama, sio kwa mazoea hayo. Nakuomba ulidhie kuzungumza nami juu ya vifo vya wadogo zangu waliokwenda kufanya kazi mjini. Nataka kujua walikufaje kufaje mama. Masozi anaweka hoja yake mezani. Mama anajifikiria kwa muda, kisha anamjibu kwa upole. Wamekufa kama ambavyo wamekufa mtoto wa hapo jirani kwa mzee nani Taita hapo. Wamekufa juzi tu. Juzi? Wamezika tayari? Na yeye alikuwa anafanya kazi mjini? Anauliza maswali mfululizo. Masozi, wadogo zako walipata hela, wakaanza umalaya, wakapata maradhi ya ukimwi huko, wakakaa nyumbani, wakasubiri kufa. Mama, ulihakikisha wamepimwa na kuhakikishiwa kuwa wanaua ukimwi au walikuja huku wakiwa wanaugua tayari? Masozi ni mtaratibu katika kuuliza na ni msikivu zaidi ili aeleweshwe. Masozi, kwani na wewe umepata maradhi mwanangu? Niambie ukweli. Mama anamuuliza kwa uchungu. Mama, sina maradhi aina yoyote ile mama, ila nataka tu kujua walau hizo dalili za hayo maradhi unayosema ni ukimwi yalikuwaje? Mama anaanza kusimulia kuanzia kifo cha kwanza cha mtoto wake wa mwisho, kisha kikafuata cha yule wa pili kutoka mwisho, ambao walisadikika kuambukizwa maradhi walipokuwa wanafanya kazi mjini. Akaelezea yale yaliyotokea kwa kujirudiarudia, ikiwa ni pamoja na kuvimba macho, kukosa hamu ya kula, kukojoa mkojo mwekundu, kutapika damu, kupumua kwa shida usingizini, kuchoka upesi na maumivu ya kifua. Hayo yalikuwa baadhi ya mambo ambayo mama aliyaelezea kuwa anayakumbuka kuyaona kwa watoto wake wote kabla hawajapoteza maisha. Mama, abe, walikuwa wanatumia dawa gani? Walikataa kutumia dawa aina yoyote ile, wakadai kuwa wao ni wakufa tu, na tulishaelezwa kuwa hayo maradhi ya mjini hakuna kupona ukishayapata. Mimi ningefanya nini Masozi? Unaiona hali yangu. Mama analalama. Mama, ndugu zangu wameuawa mama. Ghafla Masozi anazungumza. Ndio wamefariki hivyo. Hapana mama, hawajafariki, wameuawa, ni tofauti hiyo. Yaani kuna mtu amewaua. Masozi anaweka sawa sentensi yake. Masozi, unataka kunishtumu mimi nimeua watoto wangu Masozi? Yaani mimi nikaue vijana wangu waliokuwa wananipenda kiasi kile. Haya, kanishtaki. Kanishtaki uridhike, nimechoka Masozi. Mama ameghadhabika. Sio wewe mama, wewe umeletewa maiti tu hapa. Umeletewa maiti ukiaminishwa na watoto wako. Nisikilize vyema mama, naomba unielekeze mahali ambapo upo huo msiba. Msiba? Msiba gani tena? Si wewe umenieleza sijui mtoto wa jirani nani sijui. Ha, wamezika tayari, hakuna msiba. Tulishazoea sasa. Ni kufa na kuzika upesi upesi, hakuna kusubiri hata ndugu. Masozi akamwomba mama yake amruhusu ajipumzishe, huku akimshukuru kwa kukubali kuzungumzia juu ya maisha ya wadogo zake katika uhai na kifo. Na wewe ukiamka unieleze wapi ulipokuwa na ni kazi gani imekupatia pesa zote hizi. Naomba sana. Nitakueleza mama yangu, nitakueleza. Akaingia chumbani kwa mama yake ambapo ndo chumba pekee kilichokuwa na godoro. Hakulala juu ya godoro, badala yake alilala sakafuni. Usingizi ukamtwaa baada ya dakika zipatazo 20. Majira ya saa 1 jioni alitoka chumbani na kumweleza mama yake kuwa anaenda kunyoosha miguu kiasi kisha atarejea. Mama akamuonya juu ya giza na wachawi. Masozi akamuondoa hofu huku anatabasamu.
Akapenya katika kigiza kile cha wastani hadi alipofika katika mti mkubwa wa mbuyu. Akaketi pale, na baada ya dakika 20 nyingine hakuwa peke yake, alikuwa amezungukwa na watu wanne, wote wapo tayari kumsikiliza. Akaanza kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kumlinda mama yake, na hapo akawapa kazi aliyoita kuwa ni ya muhimu sana na yumkini ikawa ni kazi ya msingi. Ninahitaji kujua idadi kamili ya makaburi hapa kijijini. Kila kaburi lihesabiwe. Sentensi yake ikaacha mshangao kwa waliokuwa wanamsikiliza. Hesabuni makaburi kisha mrejee mjini. Huku nitabaki mimi tu. Kuna jambo dogo namalizia, alafu tutaungana huko huko mjini. Akamalizia kutoa maelezo. Uwanja wa kumpinga haukuwepo, walikuwa wanamheshimu, aliwazidi kila kitu. Majira ya saa 3 usiku alikuwa nyumbani akiungana na mama yake katika chakula cha usiku. Na hapo akakumbuka kuwa anayo ahadi ya kumweleza mama yake kwa ufupi juu ya wapi alikuwa na wapi alipozitoa pesa zile. Hakuwa yule mtu wa kujisahaulisha juu ya jambo ambalo ametoa ahadi, na pia hakuwa mtu wa kusahau upesi ili aangukie katika ule utetezi wa wanadamu tumeumbwa kusahau. Sawa, alikuwa ni mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida. Aliumbiwa kusahau kisha akatengenezwa vyema asiweze kusahau ovyo. Akayatazama macho ya mama yake na kuona jinsi atakavyokuwa katika miaka kadhaa ya ukuaji wake. Kama yeye atakuwa na kufanana na mama yake, basi hata mama yake katika usichana wake alikuwa kama yeye. Akaamini katika ujasiri wa mama yake. Akamweleza kinaga ubaga juu ya kutoweka kwake kijijini na yote yaliyotokea katika miaka yake lukuki hadi anarejea tena kijijini. Yalikuwepo machozi, ilikuwepo mishtuko na mishangao, lakini simulizi ilisimuliwa ikamalizika ikiwa imeeleweka. Alaniwe huyo mzee, alaniwe nasema. Mama akiwa anabubujikwa na machozi alizungumza kwa hisia. Simulizi ya Masozi juu ya alichotendewa na mtu aliyemwamini na kumthamini ilimuumiza kupindukia. Masozi akamtuliza na kumweleza kuwa wakati wa kulia na kuumia haupo tena. Huo ulikuwa ni wakati wa kusawazisha mambo katika namna yoyote ile. Maisha yaliendelea na ni kama kila kilichotamkwa katika kitisho kiliisha maana yake. Mafundi kutoka mjini wakaungana na wasaidizi kutoka pale kijijini kwa ajili ya ujenzi wa nyumba katika kiwanja kikubwa cha mama yake Masozi. Kwa Masozi ulikuwa ni ujenzi, kwa mama yake ukawa ni muujiza wa uzeeni, huku wanakijiji wakijionea maajabu. Licha ya kwamba wengi hawakuwa na uwezo wa kujenga nyumba kubwa na za kisasa, lakini pia walihofia lile sakata la uchawi jinsi lilivyoshamiri. Watamloga, atakufa kabla hajamaliza kujenga huyo. Wengi wakatabiri vile, lakini ule ukabaki kuwa utabiri kama zilivyo tabiri nyingine, na yumkini tabiri mbovu kupindukia. Nyumba ikaendelea kujengwa kwa kasi. Awali ilikuwa ikijengwa asubuhi hadi jioni, mara kasi ikaongezeka, ambapo jenereta liliwashwa ili ijengwe pia usiku. Hii sasa ikawa ni kivutio kwa watalii ambao ni wanakijiji. Ametoa wapi pesa huyu mtoto? Swali halikuwa tena juu ya wachawi, sasa walijiuliza juu ya Masozi. Hakuwepo mtu wa kuwajibu. Ndani ya miezi miwili, ile nyumba ambayo ilikuwa katika picha alizotembea nazo Masozi hadi anafika pale kijijini haikuwa picha tena, bali nyumba kamili, na mama yake alikuwa mmiliki halali wa jengo lile. Walinzi wawili wakawekwa getini kwa ajili ya usalama wa mamaye. Walinzi wale ni Masozi peke yake aliyekuwa na ufahamu na ujuzi upi na wanalipwa kiasi gani na tarehe gani. Hawakuwa walinzi ili mradi, hawakuwa walinzi wa kawaida. Baada ya hayo yote, Masozi alikuwa tayari amelimaliza jambo lake na alikuwa tayari kurejea mjini, hii ya sasa akiwa amejiandaa ipasavyo. Nafsi yake ilikuwa haipotezi ule ubaridi unaoashiria wasiwasi. Kuna nyakati alikuwa akiyafumba macho yake kwa muda mrefu, alitazama ile kama ndoto. Hakuamini kuwa yamemtokea yaliyotokea, Na kubadilisha ile ndoto kuwa kweli kabisa. Alikuwa anarejea mjini kukabiliana ana kwa ana na mtu ambaye kimsingi anapaswa kutazamana naye huku akitabasamu na kukumbatiana kwa upendo wa hali ya juu. Lakini safari hii anapaswa kuyaacha yote haya na kuivaa sura ngumu isiyotangaza urafiki japo kulazimisha. Ikawadia siku aliyoipanga, akatoweka kijijini, akaingia mjini. Picha za nyumba ile ya kisasa ya mama yake Masozi zilitangulia kufika katika meza kubwa ya mzee Nsunga kabla hajaipokea hodi ya Masozi siku 10 baadaye. Mashushushu wake tayari walishaipiga picha na kumfikishia. Picha zile zilikuwa zimemwacha kinywa wazi, asiamini asilani kuwa binti mdogo makamo ya Masozi anaweza kujenga nyumba kubwa kama ile. Akawaza na kuwazua kabla hajaangukia katika jawabu kuwa huenda Masozi amepata mwanamme amemfanyia hisani ile. Ile siku ambayo Masozi anafika ofisini kwake kwa miadi maalum, kitu cha kwanza alipanga kumchimba hata ajue ni wapi alipowezeshwa hadi akafanikisha jambo kubwa kama lile. Alitambua bayana kuwa ujio wake katika ofisi yake ni kwa lengo la kumdhihaki na kumwonyesha kuwa hata bila yeye bado ameweza kuitimiza ndoto yake ya muda mrefu sana, ndoto ya kumjengea mama yake nyumba ya kifahari. Akajiandaa kukabiliana na lugha za maudhi kutoka kwa Masozi. Hatimaye mlango ukasukumwa, Masozi akaingia. Hongera sana binti. Nsunga akampa pongezi Masozi huku akimweleza kuwa nyumba aliyojenga imekuwa ni habari kubwa kutoka kijijini hadi mjini. Masozi yeye akatabasamu hata asipokee ile hongera katika namna iliyotarajiwa. Baada ya kujikaribisha katika kiti, akatoa daftari katika mkoba wake, kalamu ikafuatia, vyote kwa pamoja akavibwaga pale mezani, kisha akalifungua daftari. Akamtazama Nsunga machoni, akalitazama lile daftari, akaunyanyua uso wake. Kampuni yako ina thamani ya bilioni 4.5. Hili ndo swali lilomtoka kinywani akiwa ameiegesha mikono yake katika meza ile. Amesoma tayari katika daftari kile kiasi alichokitamka. Unataka kununua kampuni yangu tena Masozi? Mbona unanitisha? Imeanza nyumba ya gharama za juu, sasa unataka jeuri yako ifike huku? Hapana bwana. Anazungumza akiwa katika namna ya juu ya kuridhika na sentensi zake zina nia ya kudhihaki. Ikiwa bei itaridhisha nitanunua, akajibu kwa ufupi. Sikiliza, sipo katika mpango wote wa kuiuza kampuni yangu. Hebu tuzungumze ambacho kimekuleta hapa Masozi. Tuzungumze haya mambo yaishe ili kila mtu abaki na maisha yake, kila mtu ashike 50 zake. Wewe ni binti mkubwa sasa, unaweza kujisimamia, si ndio? Nsunga anazunguka zunguka katika kiti chake wakati anatokwa na sentensi zile. Hivi unanidharau kwa sababu ni mwanamke? Mzee Nsunga, unajiona tayari wewe ni serikali kwa sababu umepiga picha na hao mawaziri? Masozi anamuuliza huku akiwa anatabasamu. Wewe unadai shilingi ngapi? Gharama za hiyo nyumba najua sio zaidi ya milioni 200. Na kipi kingine? Jumlisha vyote, jumlisha, jumlisha nikuandikie cheki. Sitaki maneno na mtu mwaka huu, sitaki kabisa, nahitaji utulivu. Nsunga anaikwepa hoja ya Masozi. Masozi anamtazama kwa sekunde kadhaa, akatikisa kichwa chake kama afanyavyo mara zote, akiwa mwingi wa kusema na hajui aseme nini. Nsunga, ninahitaji ndani ya siku 5 ujitoe uhai wako mwenyewe. Anajiweka sawa, anavuta pumzi ya kutosha, kisha anaendelea. Na usiondoke bila kuandika barua. Mambo ya kuandika katika barua utakayoiacha unayajua yote, sio ni haja kukukumbusha mzee wangu. Ukijisahaulisha walau jambo moja tu, mmoja anasema kuna taarifa za msiba zitakufikia kwa mfululizo usiokoma huko huko katika mji wa mauti. Siku 5 pekee. Mimi sihitaji kampuni wala pesa zako, kwa sababu nikizitaka nitazichukua, iwe kinguvu ama kisheria, kwa hiari yako mwenyewe. Katika barua yako usiache kuandika kuwa Uhai ulionao unaumiliki kimakosa, na hiyo ndio sababu ya wewe kuchagua kujitoa uhai ili uachie wanaomiliki kihalali waishi. Akaweka nukta, anamtazama Nsunga. Mzee hajatetereshwa na sentensi zile, ni kama anayetazama filamu isiyomuhusu hata nukta. Masozi, tafuta mwanaume akuoe, hizo ni stress. Haujui lolote unalozungumza binti, hujui hata kidogo, hujui ni nani unayemfanyia hivyo vitisho vya kitoto kupindukia. Angalia sana kauli zako za masihara zisije zikakutokea puani tukaanza kulaumiana. Oho, anamjibu. Masozi anasimama, analichukua daftari pamoja na kalamu yake na kuvirejesha katika pochi yake. Uso wake haueleweki kama unakaribia kutabasamu ama ni kilio kinafuatia. Siku 5 tu zinakutosha Nsunga. Sentensi ile inaambatana na mlango kufunguliwa, kisha wanaingia wanaume wawili waliojazia vyema miili yao. Wamevaa mavazi yanayowatambulisha rasmi kuwa ni walinzi katika kampuni ile. Wakati wanazungumza, Nsunga alikuwa amebofya kitufe cha kuhitaji walinzi ndani ya ofisi ile. Aya, endelea sasa kubweka, bweka, bweka, si unajua kubweka? Nsunga alikuwa katika kiti chake ananesa nesa huku akijitamba, anafunga na kufungua vishikizo katika koti lake la suti. Hawa wanaume nikiwaambia piga mpaka achakae ndo apelekwe polisi, wanapiga. Nikiwaambia piga mpaka afe ndo ipigwe simu hospitali, wanafanya hivyo. Nakupa onyo Masozi, mimi sio yule mzee wa hovyo unayedhani unamudu sana. Nsunga ni kitu kingine katika nchi hii. Ninakaa na rais wa nchi yako, tunacheza bao na kupeana ushauri jinsi ya kuendesha nchi. Unapaswa ujipe mipaka sasa, na hili ni onyo kwa leo. Anamalizana na Masozi, anawageukia wale walinzi. Nyie mtamsindikiza hadi chini, msimbugudhi, mwache tu ajiondokee, lakini msiache kumpitisha kule karakana ajionee ambavyo hataki kuyaona. Akamaliza na kuwaruhusu waondoke na Masozi. Mlinzi mmoja nyuma ya Masozi anamsukuma atangulie nje. Nsunga anajiona aliyeshinda vita, anapiga miluzi ya shangwe wakati Masozi anaanza kutolewa nje. Mkono mwepesi wa Masozi unazama katika pochi na kutoka na ile kalamu ambayo awali aliweka pale mezani lakini hakuitumia. Kalamu ile ikafyatuliwa katika namna ya kipekee na kutanguliza mbele ncha kali zaidi ya kisu kilichomaliza kunolewa. Kisha kwa nguvu kubwa Masozi akauputa pembeni mkono yule mlinzi, akayumba na pale pale akaikita ile kalamu chini ya kidevu chake na kuchomoa kwa sekunde ile ile. Teke kali likaifyetua miguu ya mlinzi mwingine ambaye alikuwa ameshageukia mbele, akatua chini. Masozi akapiga goti upesi na kisha akaizamisha ile kalamu moja kwa moja katika shavu lake, kisha akachomoa. Upesi akaruka na kutua juu ya meza akisaidiwa na mgongo wa mlinzi anayeugulia pale chini. Akaipiga teke simu ya mkononi ambayo Nsunga alikuwa amenyanyua akitaka kufanya mawasiliano ya aina yoyote ile na aliyedhani anafaa kuwasiliana naye. Simu ikajibamiza na kupasuka vipande vipande. Nsunga akabaki kukodoa macho wakati walinzi wake wawili wakiwa wametulia tuli pale, haamini kile kilichokuwa kinatokea mbele yake. Awali alikuwa akimtazama Masozi mithili ya filamu isiyomhusu. Ghafla mambo yamebadilika na ile filamu inamhusisha yeye moja kwa moja. Masozi yamevimba mbele yake na walinzi wanagaagaa chini. Sikia, sijadotokewa na tone walau moja la damu. Hii inamaanisha damu hii ipo juu yako wewe. Katika siku hizi 5 unayo nafasi ya kumtafuta huyo rais wako mkacheze bao huku kimwaga. Ukipenda ayajue mambo yako kupitia barua yako ni sawa. Ukiamua kumsimulia rafiki yako ni vyema pia, ili asije akakumbwa na mshtuko akapoteza maisha tukakosa rais siku atakayogundua we ni nani. Anazungumza huku akiwa anahema kwa kasi baada ya kuwa ametoka katika ule mpambano wa muda mfupi na wanaume wawili wasiokuwa na maandalizi yoyote yale ya kukutana na jambo lile. Unachopaswa sio kupiga simu polisi wala hospitali. Kalamu hii ina sumu kali, hakuna kiumbe wa kuweza kustahimili. Fanya utaratibu wa kuzipatia familia zao Taarifa ya msiba. Ni wewe utakayejua utafikisha kwa namna gani. Nani amewaua? Ilikuwaje wafie ofisini kwako? Kwa nini wewe umebaki? Hayo utajua wewe Nsunga. Lakini kwangu mimi ninachosubiri ni siku 5 za wewe kufanya maamuzi ya kuondoa uhai wako huu usiomiliki kihalali. Sasa anapumua vizuri kabisa wakati anamalizia kutoa angalizo lile. Anasogea pale mezani na kuitua ile kalamu yenye damu katika meza ya Nsunga, anaiacha pale. Jasho linamtiririka Nsunga. Anachokiona hakiamini. Ubabe wake dhidi ya Masozi aliyemtazama kama kiumbe dhaifu ulikuwa umebadilika ghafla, na sasa alikuwa anaachwa na miili miwili ya walinzi isiyokuwa na uhai. Masozi yeye anaufungua mlango na kutoka nje akiwa hana papara aina yoyote ile. Huku nyuma Nsunga anakumbwa na kichefuchefu, lakini hawezi kutapika. Jasho linazidi kutiririka kwa fujo. Haamini kuwa alikuwa anatazamana ana kwa ana na mtu ambaye alikuwa anao uwezo wa kuondoa uhai wake, lakini akachagua kumwacha hai ili ajimalize yeye mwenyewe. Kiu ndo kitu pekee ambacho aliweza kupambana nacho kwa kunywa maji ya kutosha yaliyokuwa mbele yake. Maji yale yanampa akili ya ghafla. Anafanya maamuzi pasi na kuisubiri akili ipate utulivu. Anapiga simu polisi, na hapo hakujua analolifanya lina madhara gani. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 3 ya riwaya hii itwayo Taarifa ya Msiba. Riwaya ambayo imeandikwa naye mwandishi wako George I. Mosenya na kuwasilishwa kwenu kupitia kilinge cha Simulizi Club, kilinge kinachopatikana katika mitandao yote ya kijamii na huduma yake ikiwa ni kutoa fasihi andishi, fasihi simulizi, YouTube, Facebook na Instagram, kote kwa jina la Simulizi Club. Na nambari zetu za simu pamoja na WhatsApp ni 0743217523. Na kusihi basi tukutane tena katika mwendelezo wa riwaya hii. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Asante.